Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kiongozi wa upinzani wa Sudan Kusini Riek Machar apendekeza muda zaidi kuundwa serikali ya mseto. Maafisa wa zimamoto waendelea na harakati za kuzima moto mkubwa California. Natumai umekuwa na siku njema kabisa. Matangazo ya Duniani Leo yanakujia kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Studioni ni mimi Mary Mgawe. Tunaanza matangazo haya. Kiongozi mkuu wa upinzani Sudan Kusini Riek Machar ametoa wito leo kuongezwa muda wa miezi 6 kwa ajili ya kuundwa serikali ya mseto, akithibitisha kuwa utaratibu wa amani hautarejea katika muda uliopangwa sasa. Awali Novemba 12 ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa nchi hiyo kuunda serikali ya mseto. Msemaji wa kiongozi wa zamani wa waasi amesema muda zaidi utatoa fursa kutatua masuala yaliyobaki. Puok Both Buluang amesema muda huo wa ziada utakuwa na manufaa kama serikali itatoa fedha ilizokubali kutumia kwa ajili ya kutekeleza mpango wa amani. Tuelekee huko DRC ambako katika eneo la Goma ni kwamba serikali ya Kongo imeanzisha mpango wa kuwapa chanjo dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu wananchi wa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, sehemu ambako kuna shuhudia ugonjwa wa Ebola. Gavana wa Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita anasema chanjo hii ni kuwanusuru wananchi katika matatizo ya maambukizi. Austere Malivika na ripoti zaidi kutoka Goma.
Wizara ya Afya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza mradi mpya wa kuwapa wananchi chanjo dhidi ya kolera pamoja na kipindupindu, kwani eneo hili linakumbwa na matatizo ya kiafya, hasa ugonjwa wa Ebola ambao umetatiza maelfu ya familia na magonjwa mengine kama ya suluba pamoja na ugonjwa wa kuhara.
Unajua, hakuna kitu ya mzuri kukinga population yake kwa magonjwa. Tumekuwa na hiyo tunaita epidemi ya Ebola. Leo tuko mkampanye juu hiyo malaria ya kipindupindu kolera iweze kuisha kwa jimbo letu, na tunaendelea kumshukuru rais wetu wa nchi na premier ministre ili wa
Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kwamba hatua hiyo imechukuliwa kwa kuweza kunusuru maisha ya maelfu ya raia, kwa sababu kipindupindu inawaathiri watu na kupelekea vifo vingi kuripotika, hasa kwenye vijiji, sehemu ambako wanashindwa kwenda hospitalini na vile kushindwa kupata maji safi wakitumia maji machafu.
Tunaipana kwa sababu provinsi yetu inakuwa katika hali ya hiyo maepidemia ya kolera, na hiyo maepidemia ya kolera haiko tu ndui, tunapana ndui ikinge, lakini kunakuwa hiyo tunaita profilaxia hygiene, watu wanapata kunawa mikono mbele ya kula, kunawa mikono kisha choo na kutumia maji safi.
Wanaolengwa katika chanjo hii ni watoto na watu wazima.
Chanjo ya kipindupindu tunaipata kwa kupinga maradhi ya kipindupindu. Ni kwamba mara nyingi tunatumia maji yasiyokuwa masafi, tunasalimiana na tunapata uchafu, lakini kwa kuepuka magonjwa hayo yote tunatumia hii chanjo.
Lakini wananchi hapa katika mji wa Goma na sehemu nyingine wakisema kwamba hawana maji, hasa katika mji wa Goma ambao uko pembeni ya ziwa Kivu, lakini wana matatizo ya kupata maji safi wakitumia maji machafu, na hii kupelekea kipindupindu kuripotika kila mara katika mji wa Goma na watu kufariki dunia.
Lakini tukakosa mai tutapata tu diare. Juu sa mtoto atanyamba sitapata mai ya kufula vitepe yake. Tatizo yetu kubwa ni maji kabisa.
Kampeni hii dhidi ya kipindupindu imeanzishwa hapa katika mji wa Goma ikisimamiwa na Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kupiganisha magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na kipindupindu, na itafanya siku 5. Wizara ya Afya ikisema kwamba wanaolengwa ni watu wazima na vile watoto.
Shukran sana Austere Malivika na kila laheri basi katika chanjo hiyo ya ugonjwa wa kipindupindu huko DRC. Tuende kwenye taarifa nyingine. Mvua kubwa zilizopiga maeneo ya Afrika Mashariki kwa wiki kadhaa sasa zimesababisha mafuriko yaliyoleta vifo, kukosesha watu makazi na uharibifu wa mali zenye thamani ya mamilioni ya fedha. Kuanzia Tanzania, Kenya, Uganda na hadi Somalia, maelfu ya watu wameathirika. Mwamoyo Hamza na ripoti kamili.
Wizara ya Afya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza mradi mpya wa kuwapa wananchi chanjo dhidi ya kolera pamoja na kipindupindu, kwani eneo hili linakumbwa na matatizo ya kiafya, hasa ugonjwa wa Ebola ambao umetatiza maelfu ya familia na magonjwa mengine kama ya suluba pamoja na ugonjwa wa kuhara.
Unajua, hakuna kitu ya mzuri kukinga population yake kwa magonjwa. Tumekuwa na hiyo tunaita epidemi ya Ebola. Leo tuko mkampanye juu hiyo malaria ya kipindupindu kolera iweze kuisha kwa jimbo letu, na tunaendelea kumshukuru rais wetu wa nchi na Premier Minister.
Kumradhi mtazamaji, matatizo ya kiufundi kidogo, tumekuchezea taarifa ambayo sio yenyewe. Basi hivi sasa tunayo taarifa ya Mwamoyo Hamza ikieleza kuhusu athari za mvua Afrika Mashariki. Tusikilize.
Nchini Somalia, watu wapatao 200,000 wamekoseshwa makazi huku mji wa Beledweyne, jimbo la Hiran, ukiwa umeathirika vikubwa na maji ya mafuriko yanazidi kuongezeka. Mto Shabelle ambao unapita katikati ya mji huo wenye shughuli nyingi umevuka kingo zake na kuzamisha maelfu ya nyumba katikati ya mji. Boti lililokuwa limebeba watu 22 lilizama mwanzoni mwa wiki hii na watu 10 hawajulikani walipo hivi sasa. Gavana wa jimbo la Hiran, Ali Mohamed Arale, aliambia VOA kuwa mafuriko yamesababisha watu 250,000 kukoseshwa makazi.
Biyahana waatana 2 isbuuc waa nahayaan oo cawad.
Maji ya mafuriko yamekaa hapa kwa wiki 2 sasa. Jana usiku ilikuwa mbaya zaidi. Kama unavyoona, tuko katika hali mbaya sana. Nina watoto, watoto yatima. Tulikuwa tunafanya kazi, lakini sasa tunahitaji msaada wa dharura.
Nchini Tanzania hali inaanza kurejea ya kawaida baada ya wiki za mvua kusababisha mafuriko katika mikoa ya Tanga, Pwani na Morogoro na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 20 kulingana na takwimu zisizo rasmi. Mafuriko ya Tanzania yalivunja madaraja kadhaa katika barabara kuu kuelekea kaskazini mwa nchi katika maeneo ya mikoa ya Pwani na Tanga. Nchini Kenya, mvua zimepiga kwa karibu wiki 2 na kusababisha mafuriko, kukosesha watu makazi na kubeba mamia ya mifugo kaskazini mwa nchi karibu na maeneo ya kusini mwa Ethiopia.
Mkuu wa Hong Kong Carrie Lam amesema maandamano ya miezi 4 yameathiri kwa kiasi kikubwa uchumi na kuonya kwamba maandamano hayo huenda yakaathiri zaidi sekta mbalimbali ikiwemo biashara ndogo ndogo, usafiri na utalii. Lam alikuwa akiongea wakati wa kongamano kuhusu hali ya baadaye ya biashara barani Asia. Maandamano yanayoendelea Hong Kong yamesababisha hali ya wasiwasi kuhusu hali ya baadaye ya kitovu hicho cha biashara duniani na mchango wake katika biashara ya dunia. Kulingana na idara ya biashara ya Marekani, asilimia 61 ya biashara Hong Kong zimeathirika vibaya na maandamano hayo, huku asilimia 24 ya kampuni za Hong Kong zikiwa zinafikiria kuondoka na kuwekeza kwingine. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing, Dennis Muilenburg, amekiri kwamba kampuni hiyo ilifanya makosa wakati akihojiwa na kamati ya bunge la Marekani kwa mara ya kwanza tangu ndege mbili za shirika hilo 737 Max zilipoanguka na kuua jumla ya watu 346. Muilenburg hata hivyo amehepa kujibu maswali magumu, mojawapo likiwa ni kwa nini kampuni hiyo ilificha taarifa za kina kuhusu mfumo wa automatic wa ndege hiyo. Muilenburg ameambia kamati ya Seneti kwamba kampuni ya Boeing inajua ilifanya makosa na kufanya baadhi ya mambo vibaya. Ndege ya shirika la Ethiopian ilianguka muda mfupi baada ya kuondoka uwanja wa Addis Ababa kuelekea Nairobi Machi 10 mwaka 2019 na kuua abiria wote 157, takriban miezi 5 baada ya ndege ya Lion Air kuanguka Indonesia na kuua watu 189. Ndege zote zilikuwa Boeing 737 Max 8. Mawaziri wa mambo ya nje wa Uturuki, Irani na Russia wameeleza kufurahishwa na mipango ya kuzindua kamati ya kikatiba ya Syria. Uzinduzi huo umepangiwa kufanyika Jumatano. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema mawaziri hao watatu walijadiliana kwa kina Jumanne na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Geir Pedersen, na kikao chao kiliangazia zaidi kazi ya kamati ya katiba ya Syria. Lavrov ametaja makubaliano ya kuanzisha kamati ya katiba ya Syria kuwa ushindi mkubwa. Amesisitiza kwamba swala muhimu katika mchakato wa amani wa Syria ni utekelezaji wa azimio namba 2254 la Umoja wa Mataifa. Na ukungu mkubwa umefunika mji mkuu wa India New Delhi na miji iliyo karibu.
siku chache baada ya nchi hiyo kusherehekea sikukuu kubwa ya Kihindu Diwali inayoadhimishwa kwa kuchoma fataki miongoni mwa mambo mengine. Ubora wa hewa umefikia kipimo cha 500 katika sehemu ya Lodhi Road, ikiwa ni kiwango kibaya zaidi, kiwango bora kikiwa kipimo cha 60. Wakazi katika mji jirani wa Gurugram, ambao ni mojawapo ya miji yenye uchafuzi mkubwa wa hewa duniani, wamelalamika kuwashwa machoni na shida ya kupumua.
Waandamanaji wameingia mitaani kwa siku ya 12 Jumanne huko Chile licha ya juhudi za Rais Sebastian Pinera kubadilisha baraza lake la mawaziri katika jaribio la kutuliza mzozo uliogubika nchini humo. Maandamano yaliyoanza Oktoba 18 yanapinga ongezeko la gharama za usafiri wa asilimia 4 wa gari moshi huko Santiago. Sasa yamebadilika na kuwa ya kudai kuboresha uchumi wa nchi hiyo. Kwa mara kadhaa waandamanaji wamepambana na polisi wa nchi hiyo waliotumia gesi ya machozi na mipira ya maji waliotaka kutawanya maandamano hayo. Waandamanaji wameapa kuendelea na harakati zao hadi pale serikali itakapotekeleza kabisa madai yao. Rais wa nchi hiyo amejitokeza waziwazi akizungumza na wananchi pamoja na kutoa ahadi mbalimbali zenye lengo la kuboresha amani ya nchi. Jumatatu, Pinera alibadilisha mawaziri wake 8 katika baraza lake, akiwemo binamu yake na rafiki yake wa karibu aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Andres Chadwick. Maandamano hayo sasa yameanza kuwa ya ghasia huku watu wakihofia usalama wao. Na kampuni kubwa ya umeme imeanza kuzima umeme kwa mamilioni ya watu katika jimbo la California hapa Marekani, huku mamia ya wafanyakazi wazima moto wakijitahidi kuzima moto mkubwa huku siku ya Jumanne kabla ya upepo mkali uliotarajiwa kutokea. Kampuni ya Pacific Gas and Electric ilizima umeme kwa takriban watu milioni 1 na kwenye biashara kote kaskazini mwa jimbo hilo. Wakazi wamelalamikia hatua hiyo itakayowakosesha umeme kwa siku kadhaa, hasa wale walio na uhitaji wa kutumia vifaa vya kitabibu vinavyotumia umeme. Wafanyabiashara kwa upande wao wamekasirishwa, wakidai kuwa hali hiyo imewagharimu maelfu ya dola.
So everybody's losing money. The companies are losing money, the employees are losing money.
Kila mmoja anapoteza pesa, makampuni yanapoteza pesa, wafanyakazi wanapoteza pesa.
And so it's not a good situation for anybody, good situation for anybody.
Kwa hiyo hii siyo hali nzuri kwa mtu yeyote yule.
Katika taarifa nyingine, kuna habari zenye utata zinazojitokeza kutoka Iraq katika mji wa Karbala kwamba maafisa usalama waliwafyatulia risasi waandamanaji na kuwaua 18 kati yao huku mamia wakijeruhiwa. Baadhi ya mashahidi wanasema watu waliokuwa na silaha walikuwa maafisa usalama wa Iraq au polisi wa kutuliza ghasia, huku wengine wanasema walikuwa ni watu walioficha sura zao. Taarifa moja inaeleza kuwa idadi ya watu waliojeruhiwa katika mzozo huo ni 865. Gavana wa Karbala pamoja na maafisa waandamizi wa Iraq wanakanusha kabisa kuwa hakuna aliyeuawa katika ghasia hizo. Na hapa Brigedia Jenerali ambaye ni kamanda wa operesheni za kijeshi anafafanua zaidi kuhusu ghasia zilizotokea huko Iraq ambazo zimesababisha watu kuuawa.
لا يوجد
Hakuna mtu yeyote aliyeuawa katika kundi la waandamanaji na hasa katika mji mtakatifu wa Karbala. Na inawezekana kuna mwandishi mmoja aliyeniuliza kama kuna watu waliojeruhiwa. Ndiyo, kuna watu waliojeruhiwa.
Ghasia za hivi karibuni za Iraq zimesababisha vifo vya watu 86 tangu Ijumaa iliyopita. Hiyo ni zaidi ya wengine 150 waliouawa katika maandamano mapema mwezi huu. Maandamano ya kupinga serikali yanayofanyika Karbala, Baghdadi na kwingineko yamepuuzia amri ya kutotoka nje usiku kucha, huku wahusika wakidai serikali kujiuzulu. Jumanne Umoja kama kawaida unatizama matangazo haya ya Duniani Leo, na tutarejea baada ya muda mfupi, lakini unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana basi na habari nyingi. Vile vile tuna vipindi vya televisheni, tuna Washington Bureau na Zulia Jekundu, lakini baadaye kidogo usiondoke kando ya televisheni yako. BMJ Muridhi atatuletea taarifa za teknolojia. Asante sana.
Kwako basi mtazamaji uliowasha televisheni yako hivi sasa, unatizama matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Kwa mara nyingine tena maandamano ya wananchi yanafanikiwa kuondoa utawala wa nchi ya Kiarabu madarakani. Safari hii baada ya maandamano ya siku 12, wananchi wa Lebanon wamemlazimisha Waziri Mkuu Saad Al-Hariri kujiuzulu pamoja na serikali yake. Licha ya mabadiliko hayo, waandamanaji wanasema wataendelea na malalamiko yao hadi madai yao yote yatakapotekelezwa. Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari ana taarifa hii.
Maelfu na maelfu ya Lebanon kutoka kila pembe ya nchi walishuka katika viwanja vikuu vya kila mji jana usiku kusherekea ushindi wao wa jana pamoja na kulaani ghasia zilizozuka Beirut muda mfupi tu kabla ya waziri mkuu Msunni Saad Hariri kutangaza anajiuzulu. Ghasia hizo zilisababishwa na wafuasi wa kundi la Kishia la Hezbollah linaloongozwa na Imam Hassan Nasrallah na kundi la Amal la Nabih Berri. Wapinzani hao walijaribu kuvunja kambi ya waandamanaji nje ya jengo kuu la serikali na kutia moto baadhi ya hema za kuwepo. Licha ya ghasia hizo, waandamanaji walijitokeza usiku wa jana kama walivyokuwa wamejitokeza siku 13 zilizopita na kusema wataendelea hadi kupata ushindi kamili. Abdullah Hamud, mwandamanaji mjini Beirut, akizungumza na shirika la habari la Reuters, amewapongeza waandamanaji kwa ushindi wao.
Wananchi wamepata ushindi dhidi ya mabwenyenye wa kisiasa katika nchi hii. Tutaendelea na vuguvugu letu na uasi wetu katika mapinduzi yetu ya kuwaondoa wezi wa mali waliotumbukiza taifa hili kiuchumi.
Waziri mkuu ambaye ni tajiri Hariri akilihutubia taifa hapo jana alisema kwa huzuni kwamba uamuzi wake unaotokana na dhamira ya Walebanon wengi walioshuka mitaani wakitaka mabadiliko katika kile alichokieleza maandamano ya kihistoria nchini humo.
Nimejaribu mnamo kipindi hiki kusikiliza kilio cha wananchi na kulinda taifa kutokana na hatari za kiuchumi, kijamii na usalama. Lakini leo hii ninasema nimegonga mwamba.
Wananchi waliokuwa wakisikiliza hotuba hiyo walisherekea alipotangaza na jiuzulu, ikiwa ni mara yake ya tatu kuacha nafasi hiyo. Kujiuzulu kwa Hariri ni kukaidi wito wa mshirika wake Hezbollah katika serikali, ambaye kiongozi wake Nasrallah alionya kwamba nchi huenda ikatumbukia katika ghasia. Wiki iliyopita Hariri alifanya mabadiliko makubwa ya baraza lake la mawaziri na kupendekeza mageuzi ya kiuchumi, mambo ambayo hayajawaridhisha waandamanaji wanaotaka kuwaona wanasiasa wote ambao wanadai ni walaji rushwa wameondolewa na kufanyika mageuzi kamili ya utawala ambao madaraka hugawanywa kwa misingi ya kidini. Waandamanaji kwa ujumla wameridhika na uamuzi wa Hariri kujiuzulu, lakini wanataka viongozi wengine wote waondoke, kama anavyoeleza Aya Al-Amari, mwanafunzi wa miaka 19.
Tunashukuru Saad Hariri amejibu matakwa ya wananchi na tunatumaini wengine wanasikiliza maombi ya wananchi na kujiuzuru vile vile. Hicho ndicho tunachokitaka. Hatutaki walaji rushwa, tunataka taifa ambalo tunaliamini.
Kulingana na katiba, baraza la mawaziri litaendelea na kazi za mpito hivi sasa hadi pale wabunge wanafikia makubaliano ya kumchagua waziri mkuu mpya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Jumanne, Umoja wa Mataifa umetoa wito wa haraka kutatuliwa mzozo uliozuka huko Bolivia ambako wafuasi wa upinzani wa Rais Evo Morales na kiongozi wa upinzani Carlos Mesa wamepambana tangu mvutano baada ya uchaguzi kutokea. Ofisi ya Umoja wa Mataifa huko La Paz imesema katika taarifa kwamba itatoa wito wa haraka kwa wanasiasa, viongozi wa kijamii na raia wote wa Bolivia kupunguza mivutano na kuachana kabisa na vitendo vyote vya ghasia. Mapigano yalizuka Oktoba 20 baada ya uchaguzi uliogubikwa na utata ambapo Morales alishinda, lakini Mesa alidai kuwa uchaguzi umeibwa. Tangu hapo wafuasi wa pande mbili walishambuliana pamoja na polisi waliokuwa wakituliza ghasia zao. Umoja wa Mataifa umeeleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuzuka kwa ghasia hizo baina ya wananchi kote nchini humo.
Watu kadhaa walijeruhiwa katika ghasia hizo, hasa kwenye mji wa kati wa Cochabamba ambako ni ngome kuu ya Morales, vyombo vya habari vya ndani vinaripoti. Wachambuzi wa mambo wanasema hatua za haraka zinastahili kuchukuliwa ili kuokoa taifa hilo kutumbukia katika ghasia zaidi ambazo zitaporomosha amani na uchumi wa nchi na kusababisha athari na vifo kwa watu wasiokuwa na hatia. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya wanawake linasema kuwa mwanamke mmoja kati ya watatu amedhulumiwa au kunyanyaswa kingono. Takriban wasichana milioni 120 duniani wamelazimishwa kufanya mapenzi, wengine wakiolewa kabla ya kubalehe. Barani Afrika, uhalifu huu haujawaacha wasichana wengi wao wali wakiwa umewaacha wasichana wengi wakiwa wamepata mimba za utotoni baada ya dhuluma hizo. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anaangazia familia moja kusini mwa pwani ya Kenya ambayo binti yao alidhulumiwa na kupachikwa ujauzito.
Nchini Kenya, asilimia 47 ya wanawake na wasichana wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 49 wameripotiwa kupitia unyanyasaji wa kingono au kimwili. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa mwaka 2014 wa idara ya afya ya raia Kenya. Takwimu zinaonyesha idara ya polisi iliandikisha jumla ya visa 4600 vya unajisi mwaka 2016. Zaidi ya kilomita 50 kutoka kisiwani Mombasa, pamoja na mpiga picha wa VOA, tulitua katika kijiji kimoja kusini mwa pwani ya Kenya. Kwa usaidizi wa afisa wa kijamii wa masuala ya watoto nyanjani, tunakutana na binti, siyo jina lake halisi, ana umri wa miaka 17. Yeye ni mama ya watoto wawili, anapaswa kuwa darasa la 6.
Baada ya kunishika akaniambia nitoe nguo, nikakataa. Baada ya kukataa, akanishika akanibwaga chini, akatoa nguo akafanya kitendo.
Kando na wanawe, binti ana ndugu zake watano. Jukumu la ziada kwa wazazi.
Imenitatiza kimaisha, sababu mimi mwenyewe sina kazi, alafu nikiangalia nina watoto 6 nyumbani, alafu sasa nimepata hawa wawili. Hawa wawili wamekuwa kama yatima sasa.
Kutoka eneo wanakoishi hadi mahakamani wanahitaji nauli ya dola 25 kuhudhuria kesi. Kwao pesa hizi ni nyingi mno. Kisa hiki ni mojawapo ya visa vingi ambavyo baadhi haviripotiwi kwa idara husika. Jamii haizungumzii visa hivi. Kwingineko, jamii za wahusika wakiamua kusuluhisha kinyumbani.
So wazazi wengi unakuta wanaamua ni basi, badili ya kushtaki, na wakati ninaweza pewa na huyu huyu mtu shilingi tuseme 50,000 nikajisaidia, ni heri nijisaidie kuliko ning'ang'ane na kesi ambayo itanigharimu.
Mashirika yasiyo ya serikali na asasi mbalimbali za serikali zinazowashughulikia watoto zimehamasisha umma, lakini bado kesi hizo zimeshamiri. Idadi kubwa ya mimba za utotoni zikichangiwa na unajisi. Kwa hali hii, wengi huacha masomo. Munira Abubakar ni mwanaharakati wa kijamii.
Na wakati mzazi pia amejua mtoto wangu ana mimba, wengine watachukua hatua, wengine wataamua tukae vigogoni kwa sababu ya yule ujamaa. Tunasema kesi zetu nyingi, kwa nini nipeleke jamaa yangu, ni mtoto wa mjomba wa shangazi? Kwa nini twende kotini? Tunaweza tukakaa chini tukasuluhisha.
Sheria za Kenya kuhusu uhalifu wa kingono, mhusika atakayepatikana na hatia ya kumdhulumu msichana wakati ya miaka 15 hadi 18 anafaa kufungwa miaka 15 gerezani. Elizabeth Aroka ni wakili wa masuala ya haki za kibinadamu.
Kuna kitu inaitwa case management, effective case management, ambayo inamaanisha kesi ambazo zinakuja kotini lazima zielekezwe kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo siwezi sema ya kuwa koti inachangia kwa sababu imeweza kuweka hizo mikakati.
Dhulma za kimapenzi hazizungumziwi waziwazi. Changamoto kubwa kuchelewa kuripotiwa kwa visa vya dhulma za kimapenzi kwa idara husika, huku watuhumiwa wakisalia huru na kudhulumu wengine. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, na hivi sasa tuangalie masuala ya sayansi na teknolojia ambapo Afrika Kusini imetajwa kama moja ya nchi zinazoongoza kwa ukosefu wa usalama duniani, huku takwimu za hivi karibuni zikionyesha kwamba takriban visa milioni 2 vya uhalifu tayari vimeripotiwa mwaka huu.
Lakini katika juhudi za kukabiliana na hali hiyo, wajasiriamali nchini humo wamebuni app iitwayo Namola ambayo inasaidia waathirika kupata huduma ya dharura kwa saa 24 kwa siku. Mwenzangu BMJ Muriithi akiwa kwenye chumba chetu cha habari anatueleza jinsi app hiyo inavyofanya kazi yake.
Katika nchi ambayo wizi wa kutumia nguvu hususan katika miji mikubwa umekithiri, app iitwayo Namola inawapa matumaini waathiriwa wa uhalifu huo. Kwa kubonyeza tu kwenye simu zao za mkononi, watumiaji wanaweza kupata huduma za dharura kama vile ambulensi, maafisa wa kuzima moto au hata maafisa wa usalama kwa saa 24 kwa siku. App hii ambayo haigharimu chochote kuiweka kwenye simu inawaunganisha watu na vituo vya kutoa huduma za dharura kama vile polisi na mahospitali. Lesedi Mahalangu ambaye alivamiwa na watu waliokuwa na bunduki nyumbani kwake aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba aliponea chupuchupu na kwamba kama hangekuwa na app hiyo ya Namola hali ingekuwa tofauti.
I pressed the emergency button on Namola. They responded. They called really quickly.
Nilibonyeza sehemu ya kuitisha usaidizi wa dharura kwenye app ya Namola na walijibu kwa haraka, na hata ingiwa nilikuwa nazungumza kwa sauti ya chini, walielewa kilichokuwa kikiendelea.
Even though I had to kind of like whisper, at least they got what happened. So we just kept on texting, and then Namola just sent help. I think even more than
Tuliwasiliana kwa kutumia ujumbe za simu na kisha Namola wakatumia usaidizi.
two cars of cops came and they helped us, and everything was sorted.
Nafikiri zaidi ya magari mawili ya polisi yalikuja na maafisa hao wakatusaidia.
The culprit was handcuffed.
Kila kitu kilikuwa shwari na wahalifu hao wakatiwa mbaroni.
Kulingana na takwimu za uhalifu nchini Afrika Kusini, zaidi ya nyumba milioni 1.5 zilishuhudia visa vya aina mbalimbali vya uhalifu katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Namola, Peter Madei, anasema walibuni app hiyo ili kusaidia idara za dharura nchini humo ambazo zimekuwa na kibarua kigumu kukidhi mahitaji ya watu kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu wa kutumia nguvu.
Historically, getting emergency response in South Africa has been quite a challenge.
Kihistoria, kupata huduma ya dharura hapa Afrika Kusini imekuwa ni changamoto kwa sababu kadhaa. Tulifikiria kuhusu jinsi ya kubuni kitu rahisi kabisa kwa watu kuweza kubonyeza kwenye simu zao na kupata usaidizi haraka iwezekanavyo. Hivyo ndivyo wazo la app hii lilitujia.
App ya Namola kwa sasa ina watumiaji zaidi ya 350,000 na inakadiriwa kwamba wataendelea kuongezeka. Huduma hiyo inagharimu takriban dola 5 na senti 4 za Marekani kwa mwezi. Kwa sasa wamiliki wa app hii wanatumai kwamba itaendelea kupunguza visa vya wizi au uhalifu wa kutumia nguvu na kwamba raia wengi zaidi wa Afrika Kusini, hususan katika miji mikubwa, wataikumbatia ili kupunguza hatari ya kuwa waathiriwa wa uhalifu huo.
Crime is obviously
Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Safi sana BMJ. Basi nadhani ni vyema kabisa kujifunza app ya Namola ili kusaidia wakati hatari unapojitokeza. Leo ulikuwa nami Mary Mgawe katika Duniani Leo. Tuonane tena kesho.